Assalamu alaikum. Karibu hapa Mbande Chamazi, Dar es Salaam. Moja kati ya tukio kubwa ambapo linaenda kufanyika hii leo hapa ni ufunguzi wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hapa Tanzania timu mbili ndio zinatuwakilisha kwenye mashindano hayo, Azam FC ambapo hapa ndio kwao, lakini pia Young Africans watoto wa Kariakoo, mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini leo mchezo unaotukutanisha hapa ni kati ya Young Africans wenyeji wanaowakaribisha Vital'O FC kutokea Bujumbura, Burundi. Huu ni mchezo wa mkondo wa pili. Mchezo wa mkondo wa kwanza, Young Africans wakiwa ugenini wamepokea ushindi wa goli 4-0 baada ya kumpiga Vital'O FC. Hii leo ukiachana na mchezo huo, pia kubwa ambayo litafanyika hapa ni sherehe za ufunguzi wa mashindano haya ambayo CAF wamewakabidhi Young Africans kufanya shughuli hiyo nzima. Hii ni baada ya kuona soka la Tanzania linavyokuwa kwa kasi, lakini klabu ya Yanga ambayo imekuwa na mashabiki wengi, lakini ukilinganisha pia na matukio yao ambayo wameyafanya kwa siku za hivi karibuni, ikiwemo siku ya Mwananchi kujaza viwanja viwili, jambo ambalo halijawahi kutokea kwenye soka la Tanzania. Naamini kwa vitendo hivi ambavyo vimesababishwa na mashabiki wa soka nchini Tanzania na wapenzi na wadau, ndicho ambacho kimevutia shirikisho la soka barani Afrika kuona namna ambavyo wanaweza kuipa thamani zaidi Tanzania kupitia vilabu vyake, ambapo leo hii Yanga wanakuja kuthibitisha thamani hiyo. Kwa wiki nzima wamekuwa wakitangaza shughuli mbalimbali, sherehe mbalimbali pamoja na burudani ambazo zitapatikana kuanzia majira ya saa 8 hivi saa 7 mchana mpaka baadaye ambapo shughuli nzima itatamatishwa na mchezo kati ya Young African dhidi ya Vital'O. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba mchezo huu umekuwa na burudani nyingi, lakini awali ulitangazwa kufanyika Benjamin Mkapa, ila kutokana na marekebisho ya uwanja huo Young Africans na viongozi wameona walete mchezo huo hapa Azam kama ambapo ulikuwepo mchezo wa kwanza. Hivyo mashabiki na wapenzi wa soka ambao kwa namna moja ama nyingine walipata ukakasi kwa awali, sasa wajue kwamba ngoma inapigwa hapa Mbande Chamazi, Dar es Salaam. Mimi Tom Machupa, ripota wako wa nguvu kutoka Mpenja TV, nikiongozana na kijana mahiri kwenye kuhakikisha picha zinapatikana vyema, Myahudi the Poison Khan. Tuko hapa kukuonyesha namna ambavyo mandhari zimeshawekwa sawa bin sawia, na nikujuze tu kwa asilimia 90 taratibu zote za maandalizi zimekamilika. Asilimia 10 iliyosalia kukamilisha asilimia 100 ni mashabiki kuingia uwanjani na kuujaza uwanja, na baadaye burudani zianze na mwisho kabisa zitamatishwe na mchezo huo. Ni shauku ya wapenzi na mashabiki wa Young Africans siku hii ifike, na siku imefika. Kijani, njano na nyeusi zitajaa ndani ya uwanja huu wa Chamazi Complex ili kuanikiza ushindi katika mchezo ambao utapigwa hapo baadaye. Vital'O licha ya kuwa nyuma kwa goli 4-0 bado wameendelea kusema mpira ni dakika 90, na kama wao walipata goli 4 hata Vital'O wanaweza kupata goli 5 na wakaendelea kwenye mashindano haya. Je, vijana wa Master Gamondi watalikubali hilo kuishia kwenye hatua ya awali? Na ikumbukwe kwamba chupu chupu kwenye awamu ya kwanza waingie nusu fainali, lakini kutokana na matokeo ya home and away na baadaye kupigwa mikwaju ya penalty pale Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakarudi nyumbani wakitokea hatua ya robo fainali. Msimu huu Young Africans wameboresha kikosi chao na kuingiza nyota mbalimbali, Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube, Duke Abuya na wengine wengi, bila kusahau Jean Othos Baleke. Lengo kubwa ya kuboresha kikosi hicho ni kuhakikisha wanaendelea kufanya vyema kimataifa. Moja kati ya timu ambayo inazungumzwa kuwa ina kikosi ghali na kikosi chenye upana wake kwenye kila nyanja ni kikosi cha Young Africans. Sasa ni wakati wa wao kuonyesha uwanjani lipi linaenda kutokea. Asante kwa kuendelea kuamini Mpenja TV. Endelea kukaa nasi sako kwa bako ili kuhakikisha unapata yote ambayo tutakuletea kwa siku ya leo.